Na endapo wewe ni mmoja wa wale waliopokea mkopo wa bodi ya elimu ya juu HELB na hujalipa licha ya kuwa umemaliza chuo kikuu, basi unahitajika kujiwasilisha kwa ofisi za bodi hiyo kujieleza. Mkurugenzi wa bodi hiyo ya HELB Charles Ringera anasema hii itawawezesha kubaini walio na uwezo wa kulipa au kutolipa mikopo hiyo. Makori Ngechi ana taarifa zaidi.
Kwa wiki ya pili mfululizo, mchakato wa kulipa mikopo ya HELB miongoni mwa maelfu ya wanafunzi waliofaidi mkopo huo bado unaendelea kutokota,Na hatua kwamba bodi hiyo tayari imechapisha majina ya kila mmoja ambaye hajalipa mkopo huo na kitengo cha kuangazia madeni CRB inaonekana kuvutia hisia za wadau tofauti. Baadhi ya wabunge sasa wakisema watawasilisha mswada bungeni kutaka bodi hiyo kuondoa ulipaji wa madeni hayo.
I've already written a bill that we are going to discuss in Parliament that we want HELB to be increased and we want the interest rates to be waived.
People who are jobless cannot pay school, cannot pay loans. If you are jobless, you should be given a job.
Na huku wanafunzi wengi waliofaidi mkopo huo wakikosa kulipa kwa msingi wa kukosa ajira, mkurugenzi wa HELB Charles Ringera anasema si lazima mtu aajiriwe ili kuweza kulipa.
There is no way actually in that loan application form we have said you must get a job to start repaying. What we know is that finish school will give you 1 year to settle in life. Settling in life can mean many things.
Kulingana na Ringera, bodi hiyo huzingatia kwamba kila mwanafunzi anaingia chuo kikuu huchukua kipindi cha miaka 4 kumaliza masomo na hivyo kupewa mwaka mmoja zaidi kabla ya bodi hiyo kumtaka arudishe pesa hizo, hali ambayo huwa tofauti kulingana na masomo anayofanya mwanafunzi. Hawa wakiwa baadhi ya wale ambao majina yao yamewekwa kwenye CRB, kumaanisha kijana kama huyu hukosa hata kupata mikopo kutoka kwa benki na mashirika mengine ya kifedha. Hata hivyo, Ringera anasema mwanafunzi kama huyu anafaa kuwajibika mwenyewe na kufika kwenye afisi zao kurekebisha rekodi hii kuzuia madhara kama hayo.
When you realize that you are delaying in college, please give us that information, because there is a reason why you are delaying. It is not because you want to stay in college anyway, because if you are doing your exams at the right time, then you're supposed to be out of school within the period that is actually timed. So if you notice there is anything that has happened in your study life, then you write to us by all the channels that we have, or visit us and tell us, I'm actually in for another 1 year and go and change, adjust my graduation period from this date to this other date.
Lakini bodi hii pia imeondolea mbali hofu kuwa waliokosa kulipa watakamatwa na polisi, Ringera akiutaja kuwa uvumi tu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.